Humfai Mkenya hata kidogo. Umemfanya Mkenya amekuwa maskini, unaongeza vitu kila siku, mpaka chakula kimepanda. Watu waende wapi? Wewe ulitoka nyumba maskini, ulikuwa na shida, masomo yako yalikuwa ni ya dhiki. Kwa nini unatesa Wakenya? Asante sana Bwana Spika. Asante sana wanabunge nyote mliohudhuria katika bunge hii siku ya leo. Kwa majina naitwa Mama Tatu Mwangi. Mwangi si babangu, ni bwana alinioa. Babangu aitwa Mwendwa wa Mulu, ni Mkamba kutoka Kavisuni. Na nitapinga Wakamba kama bado ni wajinga.
Weka kwa picha kubwa.
Mada ya leo ni kuhusu nani, Bwana Spika?
Ni kuhusu Ruto anaweza kuwa rais.
Bwana Ruto mimi namhurumia sana pale alipo, tena namsikitikia kwa sababu jambo la kwanza, Bwana Ruto alifanya makosa sana makubwa kumtimua mdogo wake aliyemwezesha kumpa pesa za kuweza kuwa rais ili waweze kuchangia urais, na akamfukuza kimbwa kinguruwe. Hiyo ni laana ya kwanza yuko nayo. Laana ya pili, Bwana Ruto, ulisema kuna hospitali yetu SHA na tarehe 1 Januari hakuna SHA. Finish. Nimepewa habari na hospitali niliyotoka sahihi kwamba tarehe 1 nisiende huko Januari, kwamba imefungwa SHA haitoi pesa tena. Ruto amekataa kutoa pesa. Msidanganyane kama kuna hospitali ya bure. Bwana Ruto, kupita kwako mheshimiwa rais wetu kutakuwa kugumu, na hata kama yawezekana vile unavyoenda mbio za kuangamiza Kenya ungetolewa. Humfai Mkenya hata kidogo. Umemfanya Mkenya amekuwa maskini, unaongeza vitu kila siku, mpaka chakula kimepanda. Watu waende wapi? Wewe ulitoka nyumba maskini, ulikuwa na shida, masomo yako yalikuwa ni ya dhiki. Kwa nini unatesa Wakenya? Sitakutetea hata siku moja Bwana Ruto. Kura yangu nilikupa kama kuitupa kwenye jaa. Nasikitika sana, mpaka pesa za wazee zimechelewa. Wazee wanapewa 2,000 imekuwa ni miezi 4. Hizi pesa za wazee Bwana Ruto si zako, zatoka Ulaya. Hizi pesa ni zako Ruto. Mimi nashangaa sana wewe ukizuia kila kitu, mara utajenga nyumba za bei nafuu huko bara. Tumekataa pwani, hatutaki mabwana zetu wakatiwe ni nino ushuru. Tumekataa ushuru pwani usikatwe, waume zetu hatuna nyumba hata moja ya bei rahisi. Huko huko bara kama utaweza, wakati huko huko ushuru watu wa bara, lakini sisi hatutaki. Bwana Ruto, tunataka bandari ya Mombasa irudi. Bandari ya Mombasa ndio kwenye bahari. Naivasha hakuna bahari. Kwa nini bandari ilipelekwa ninino Naivasha? Uhuru alipeleka vipi bandari ninino Naivasha? Naivasha kuna bandari. Bwana Joho, wafanya kazi gani baharini ukiitwa meneja wewe? Na pwani ya zama. Tutamtegemea nani pwani? Ikiwa wewe Joho umeshindwa na pwani, Airport imeenda. Airport imeenda. Joho uko hapo hapo, waangalia tu. Tena unatukana, sijui unatukana nini. Nisikusikia siku nyingine mtoto wewe, naja kuchapa.
Nyanja tatu, una dakika moja.
Nikimalizia namalizia na hivi. Abdulswamad hawezi kuondolewa na Ali Mbogo. Ali Mbogo kwanza ni Mtanzania.
Ndio, mwambie alikuwa juu yule.
Abdulswamad ni mtoto alizaliwa Mombasa.
Changamwe.
Na wala si Mwarabu yule. Babake ni Mbajuni, mamake ni Mbajuni. Abdulswamad, fungua macho. Njoo Changamwe, fanya kazi Changamwe ili Changamwe ing'are. Usibabaishwe na vidudu vidogo vidogo vinavyojiita vinaweza siasa. Asanteni.
Asante mama tatu.